Jomba, nikwambie kitu, best kitu takusaidia jomba. Shout out mazee kwanza kwa Prince Indah na Bolospoke. Prince Indah na Bolospoke mazee wameheshimisha Wajaka huku nje. Wamefanya Wajaka mazee wametambulika mbaya sana. Shout out to Prince Indah na Bolospoke mazee wamefanya Wajaka wametambulika. Wamefanya Wajaka siku hizi wapati shida kupata mabibi. Juu nyinyi mmeshaonyesha kwamba lifestyle ya Wajaka ni ile lifestyle ya juu. Ukiwa na wedding lazima chopa zianguke. Yaani vitu best, vitu amazing sana vitakuja siku ya wedding. Na mtoto wa Kijaka, yani mwanaume wa Kijaka haezi marry bila kufanya harusi. Lazima afanye wedo. Mtoto yani huku nje sasa ni rahisi, Wajaluo sasa huku nje hawana kazi. Sasa ni jaber, nyako, hivyo ushapata bibi. Juu amejua ni Mjaka na juazi, kama ile ndio lifestyle ya Prince Indah na Bolospoke, basi hata huyu Mjaka pia ni hivyo. Hajui kwamba kuna Wajaka wengine wanahangaika huku nje, lakini shout out to you mazee, Mungu awa bless, Mungu awaongezee mazee, mmeturahisisha kazi. Sasa hii unaona, sasa hii ni rahisi sasa hii. Sasa hatuna kazi Wajaluo huku nje, wallahi mmetuonge, yani sijui nitawapatia nini, lakini sasa hii ukiwa Mjaka huku nje tu bora tu jaber, nyako, gal toto, shit. Walai mshatuongezea. Mungu awabariki Boloscope, shout out to Bolospoke na Prince Indah mazee, Mungu awa bless. Sasa sisi wanaume huku nje Wajaluo hatuna shida. Sasa ni rahisi sana. Nyako, Jaber, Galtoto, bas ushapata bibi.